Mi niseme tu asante kwa wewe mwanafamilia ambaye umechukua time yako kuendelea kutufuatilia kila itwapo leo pale ambapo tu tunakuwekea habari, basi umekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Na kama unapita unakutana na habari zetu lakini hujasubscribe na umezipenda, basi hakikisha kwamba una subscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze pia mara moja ili kupata taarifa tu Dream Online TV tunapokuwekea habari. Jina langu ni Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Mezani kwangu kuna habari inayomuhusu Mo Dewji. Unaambiwa kwamba amempiga stop kocha pale katika klabu ya Simba. Habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amezima tetesi za kudaiwa kutaka kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa kusema kuwa kwa sasa akili yake inafikiria kutimiza malengo aliyopewa na uongozi huo chini ya mwekezaji Mohammed Dewji. Aussems ametoa kauli hiyo baada ya kuwepo kwa taarifa za kupewa ofa na klabu ya Nkana kutokea kule nchini Zambia, lakini pia AS Vita kutokea kule DR Congo, ambazo zote zimeonyesha nia ya kumtaka ama ya kutaka huduma yake kutokana na rekodi ambayo aliweka katika msimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliopita mara baada ya wao kufika katika hatua ya robo fainali kuweza kuwatoa watu kama Nkana, lakini pia AS Vita waliweza kutolewa na hao hao Simba Sports Club kupitia kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems. Aussems alisema kuwa hana mpango wa kutaka kuondoka Simba kwa sasa kutokana na kuwa na mipango mizito aliyokubaliana na uongozi wa timu hiyo. Hapa nikimzungumzia Mohamed Dewji. Unajua watu wanasema sana na uzuri nalijua soka la Afrika kwa sababu kila timu inahitaji kuwa na mwalimu mzuri ambaye anaweza kuwapa mafanikio. Sasa siwezi kuzuia mtu kuhitaji huduma yangu, lakini kwa sasa wanapaswa kujua bado nina mkataba na Simba ambao utamalizika Juni mwakani, na ukiangalia nina mikakati mikubwa ndani ya Simba ambayo tumekubaliana na uongozi wa timu kuona wapi tunakwenda, na hilo kwangu ndiyo jambo kubwa. Hapa nilikuwa nikimnukuu Patrick Aussems, ndicho ambacho alichokisema. Kwa hivyo amechukua yale maneno ya uongozi wa Simba chini ya Mohamed Dewji na kuwapiga stopu wale wote ambao wanamtaka, nikizungumzia Nkana pamoja na AS Vita. Kwa sasa anaangalia mkataba wake baina yake yeye na Simba, ambapo anachokiangalia alipewa majukumu ya kufika mbali katika Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini kuchukua ushindi wa ligi kuu, Kombe la Mapinduzi, pia kuchukua kombe la SportPesa na vitu vingine kama hivyo, ambapo Patrick Aussems sasa hivi ana jukumu la kutetea ubingwa, kuchukua kombe la FA, lakini pia kuchukua Mapinduzi pamoja na SportPesa. Hicho ndicho ambacho kilikuwa chini ya mkataba wake na anatakiwa akitimize. Kama tunavyoona timu yao inaendelea vizuri chini yake na wanaendelea kufanya vizuri. Tayari wametua mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wao wa saba watakaopiga dhidi ya Mwadui Football Club kutoka kule Shinyanga kesho siku ya Jumatano Oktoba 30 mishale saa 10 za jioni, basi utakuwa unapigwa mchezo huo wa Mwadui akimkaribisha Simba Sports Club. Kwa hivyo ndivyo tunavyoweza kusema kwamba Mo amempiga stop Aussems. Kwa hivyo lile jukumu alilopewa tunaweza kusema limempiga stop asiweze kuangalia pengine. Anachotakiwa ni kutimiza kile kilichomweka ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, akiangalia mkataba wake, na mkataba wake unaisha mwakani mwezi wa 6 ndipo utakapomalizika. Kama watakubaliana kuendelea ama kama wataweza kumsajili kocha mwingine ama yeye kuamua kwenda katika klabu nyingine, labda kwa kumpandia dau na vitu vingine kama hivyo, chochote kinawezekana. Kila mtu anachoangalia ni maslahi yake binafsi, lakini sio mapenzi na kitu fulani. Mtu anaangalia maslahi yapo sehemu gani, basi ana uwezo wa kuyafata. Kwa hivyo Juni 2020 watakapomaliza mkataba na Simba Sport Club, kuna uwezekano kwa Aussems Kwenda sehemu nyingine, kwani ni kocha ambaye hana skendo mbaya na anafanya vizuri sana. Hii hapa ni Dream Online TV. Acha maoni yako kwa kile ambacho mimi nimeweza kukufikishia, lakini pia nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike pia ni muhimu kama umependa, lakini pia kushare kwa unayetaka apate habari hii, unaruhusiwa pia kuishare. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV.